Piga chini, stendi Mbeya haingii. Na mimi niko abiria. Nikauza konda, kwani gari si inaenda Tunduma, kwani hapa nani stendi kuu haingii? Hatuingii stendi kuu. Wote wa Mbeya mjini piga chini. Kabisa mfiki stendi, piga chini. Mimi nikapiga chini na begi langu nikashuka nikapiga chini. Lakini nikasema hivi mimi RTO napiga chini. Alafu nakuwa mnyonge hivi, hawa inakuwaje hawa watu wengine? Nikamshirikisha, tukataka kuchukua hatua kali, lakini baadaye akasema sasa manager, kwa sababu imenigusa mimi mwenyewe, conflict of interest, tuwaite kwanza. Ndio siku nikaanzisha wazo kuita kikao. Nikamwambia manager tuwaite kwanza tukae nao. Abiria wateseka sana. Wewe mtu amekaa tiketi yake unataka umshushe hapa. Unamwambia after unamwambia kibabe piga chini. Utafikiri hana haki. Piga chini. Baadaye akaniambiaje? Baadaye wakaona siku na mtu alikuwa anaangalia angalia, kuna mmoja na ananiangalia hivi. Si machale alikuwa anamcheza. Akaita mzee, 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 panda ile pale ile itakufikisha mjini. Yaani mimi nikashike bomba, gari imejaa, niambia mimi nishuke, nende nikashike bomba kule kwa shida gani bwana? Kwa hiyo mimi nikashuka nikatafuta usafiri wangu. Nikataka nichukue hatua kali, lakini nikasema kwa sababu imenigusa mimi mwenyewe, ngoja niliachie. Mimi nimepigwa chini nane nane. Na hii kampuni sitaki kuitaja, mwenyewe anajua. Alinipigia kuniomba nisaidie maombi, mambo ya maombi, maombi. Maombi tupeleke kwenye nyumba za ibada, hapa tupate utaratibu. Magari hayaingii stendi. Hasa magari ambayo yanapita hapa, yametoka Dar, yametoka Dodoma, yametoka wapi, yanakwenda huko Tunduma na kuendelea. Mfawidhi atanirekebisha kama nakosea. Uelewa wangu mimi wa siku nyingi na uzoefu wangu kwamba na ninaposafiri kila stendi mpaka za wilaya tunaingia. Stendi zote natakiwa uingie. Hii stendi kubwa ya mkoa, sio ya maelekezo umeyatoa wapi? Na sisi tunataka tuingie tukague, na watu waingie kwa sababu gani? Kuna mapungufu mengi. Sasa sisi tunataka tuone hapa. Tukague logbook, tuone madereva wako wawili bado wako vizuri, hawajanywa pombe huko njiani. Yaani tuwaone tukague. Ndio maana ni logic ya kuweka kila stand watu waingie. Pia ndio maana sisi tuko tuangalie, tufuatilie mwenendo wa madereva. Tuangalie kama watu hawajazidi kwenye gari. Ndio maana unakuta sisi tukisafiri unakuta mtu mwingine anashusha watu njiani, shukeni. Yaani huo ujanja wa kizamani. Na siku hizi tunaelimisha sisi. Ujanja wa kizamani. Mnafika mkitaka kuingia stendi mkiona mmebanwa, nyinyi shukeni hapa, subirini kwa pale mbele. Unamdanganya nani? Na abiria siku hizi wanasema hii gari imeshusha watu sehemu fulani. Kwa hiyo magari kuto kuingia stendi. Yale magari yanayokwenda Tunduma, yanayokwenda Sumbawanga, ambayo yanapita hapa yametoka mikoa mbalimbali. Tafadhali hakikisheni maagent gari inaingia hapa. Lisipoingia nitakufurahisha. Mimi sitaki ugomvi, mimi nakufurahisha, sitaki ugomvi na mtu. Kwa sababu usifanye vitu ambavyo vinaingia kwenye interest yangu. Nimeanza kueleza interest tunatofautiana. Yaani faida kwenye kazi hizi kila mtu ana faida yake. Mimi faida yangu ni kwamba utaratibu umefuatwa, mambo yanaenda vizuri, mambo yako salama, mimi ndio faida yangu. Mimi sina faida nyingine ya pesa. Sipati pesa mimi kwenye hii. Mimi pesa napata mshahara, lakini mshahara huu kwa kufanya kazi hii, kusimamia utaratibu.